Wamba hao walizingwana kidogo wakaanza kuzichapa. Hii ni vita ya BMW na Toyota IST. Mwamba mmoja akatokea kwa ajili ya kuamua ugomvi, lakini alikutanishwa na ngumi moja ya uso. Aliweseka, akawa haoni vizuri, akawa anaona kama amesimama juu chini, akaamua kukaa pembeni kwanza, akawacha akaendelea na ugomvi. Vita ya IST na BMW ikaendelea. Mwamba akaamua kutembea zake, alitaka kurudi tena, akaona hapana, nitatolewa jicho la pili pia. Wakati anaondoka akakutana na binti huyu. Binti akamsimamisha akamuuliza, na natafuta mtaa unaitwa Badman Street, nyumba namba 17, naomba unielekeze. Lakini jamaa akawa hamuelewi binti amesimama au anatembelea mikono. Kwa binti akamuuliza tena, naomba unielekeze ni mtaa fulani, nimeambiwa ni hapa. Lakini mwamba akasema hapa sio mbali na hapa, nenda kona ya kwanza ya pili, katisha kulia utafika. Lakini binti akamuuliza, je, sio mbali? Akasema sio mbali. Akasema, akamwambia naomba unisindikize. Mwamba alikuwa bado hajakaa sawa, akasema mimi naenda huku, kwa hiyo wewe nenda tu, mimi siwezi kukusindikiza. Lakini kwa sababu mkate ni rahisi, ni mwepesi sana kwa chai, mbele ya chai, basi mwamba aliweza kulainika na kuweza kumsindikiza binti mpaka nyumba namba 17. Akamwacha zake akaondoka. Binti akaenda kugonga kwenye ule mlango, akatoka binti akamwambia hapa sio sehemu sahihi, kwa hiyo ondoka. Akamwambia ni hapa, namhitaji Daniel. Akamwambia Daniel ametulia, hawezi kutoka. Baadaye binti akafunga mlango, na huyu binti huyu mweupe sana anaitwa Betty. Betty akampigia simu Daniel na kumwambia nimezuiliwa hapa na binti mmoja hivi, kwa hiyo mimi nimekusubiri hapa. Baadaye yule binti akarudi na kumfungulia mlango akamwambia samahani. Betty akaingia na kumkuta Daniel akiwa na binti mwingine wakiwa wametulia kana kwamba ni wapenzi. Lakini Daniel hakuwa na wasiwasi kabisa kwamba amekuja mpenzi wake, lakini bado yuko na binti mwingine amekaa katika mapozi ambayo hayaridhishi, lakini hakuwa na wasiwasi kabisa. Huyu binti mwenye kitopu cheusi anaitwa Rosie. Rosie akaomba msamaha kwa Betty, lakini baadaye akainuka akasema acha nikuandalie chochote uweze kunywa. Basi Rosie akainuka na kwenda kumweletea kinywaji Betty. Rose alivyoondoka, huku nyuma palibaki na marumbano kati ya Daniel na Betty. Betty akimtuhumu Daniel kwa nini anafanya mambo hayo mbele yake, lakini Daniel alijitetea na kusema kwamba huyu binti ni dada yake, kwa hiyo hakuna kibaya kinachoendelea. Lakini Betty alisema hapana, dada yako unaweza kukaa naye namna hiyo, kwa hiyo mbona unakuwa kama unanishushia heshima namna hiyo? Lakini Daniel alienda kujitetea baadaye akaomba msamaha na mambo yakaendelea. Basi Rose akawa amemletea kinywaji Betty, lakini Betty hakuweza kukipokea kile kinywaji, alihisi labda kuna kitu kimewekwa ndani yake. Basi Rose akaweza kuonja kuonesha kwamba kinywaji kile ni salama, lakini bado Betty hakuweza kukiamini kile kinywaji. Basi Daniel akaweza kumwambia nipatie hiyo glass mimi, akachukua ile glass ya kinywaji ili aweze kunywa. Hii ni siku nyingine tena tunamuona Daniel akiwa anakatiza mitaa ya huku, lakini baadaye alipofika mahali hapa akatoa simu yake na kuweza kumpigia mtu. Alikuwa anampigia huyu bwana anaitwa Sabalo. Sabalo ndio huyo kijana ambaye alipigwa ngumi mara ya kwanza wakati movie inaanza. Sasa Sabalo alikuwa anakuja na Rosie akiwa anamleta mahali hapa ambapo Daniel yupo. Baada ya Rosie kufika aliweza kukumbatiana na Daniel. Baadaye kidogo, muda kidogo alifika na Betty. Betty pia alikuja akamhug Daniel, lakini alipogeuka aliweza kumcheki Sabalo akasema hii sura sio ngeni. Lakini Sabalo akamwambia ni kweli tulikutana siku ya kwanza wakati nakupeleka kwa Daniel na nilikusindikiza pale. Akasema okay sawa. Betty akabunga na yeye kwamba kwa sababu alikuwa na wivu sana na muonea wivu Rosie, akasema huyo Daniel ni huyu kaka yangu, ni kaka yangu, akiwa anajishobokesha shobokesha kwa Sabalo. Sabalo akasema sawa najua. Kwa hiyo Sabalo akatembea zake, lakini akamwacha pale Betty akiwa ni mnyonge peke yake. Lengo la Betty kumwambia Sabalo kwamba Daniel ni kaka yake ilikuwa ni kutaka kumuumiza Daniel angalau kidogo naye aone wivu, kwa sababu yeye anaumia sana na anaumizwa na wivu kwa sababu anamuona Daniel yuko busy na Rosie. Sasa baadaye baada ya kuwa Sabalo ameondoka, Daniel akamwambia Rosie, akamwambia Betty kwamba mimi ni kaka yako, dada, baba moja mama moja. Kisha baadaye Rose na Daniel walienda ghetto, wakawa wameketi kwenye kochi wakiwa wanapiga story, kuna peruzi peruzi kwenye mtandao. Kisha baadaye Betty akaja na glasi ya kinywaji akasema nimekuletea Rose. Daniel alitaka kupokea lakini Betty akasema hapana, nimeleta special kwa ajili ya Rose. Lakini Rose akasita, akasema kwa nini niletee mimi?
Wakati anaona kabisa kuna beef kabisa, lakini Beti akaamua kuonja kidogo ili kumuonyesha kwamba kinywaji ni salama kabisa, akampa, lakini bado Rose aliweza kukataa, aliingiwa na hofu sana, lakini Daniel akasema nipe ninywe. Beti akasita kidogo, lakini baadaye akaweza kumpa kile kinywaji. Baadaye Beti akamwambia Rose kwamba chochote utakachohitaji niambie, mimi nitakuletea. Basi huu ndo mwisho wa simulizi yetu wa movie recap yetu hii. Kama umependezwa, basi tunaomba uweze kulike, lakini tunaomba uweze kucomment na uweze kushare pia kwa wengine. Asante.